Ndio Enoch Odhiambo. Nasikia saa hizi watu wanashangaa hapa maneno ya two term, one term. Mimi kusema tu kweli, afadhali Ruto aende two term. Juu sisi kama jamii, acha leo niongee kwa niaba ya Wajaluo. Kenya imekuwa na marais karibu 4 wenye wamepita. Na kwa marais wote wenye wamekuwa Kenya hakuna maendeleo tumeona kama sisi wa jamii wa Wajaluo. Ukiangalia ukienda pande wa Homa Bay, saa hizi mabarabara zinajengwa. Ukienda pande ya Migori, saa hizi barabara zinajengwa. Alafu saa hizi mnataka hawa watu wenye wamesha benefit watudanganye ati tu support ule mkabila. Akishaingia pale, maendeleo gani tutapata sisi kama Wajaluo? Hatutaki kurudi penye tulikuwa. In the animal farm kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Napoleon. When two pigs are fighting. Kitu tunataka kusema hapa leo, watu wafungue macho. Kalonzo ambayo tunasema afadhali Kalonzo alikuwa two-term MP. Kama William Ruto bado wako high school. Kalonzo Musyoka akakuwa vice president. Kalonzo Musyoka amekuwa katika hizi ministry za serikali. Maendeleo gani Kalonzo ameshaleta yenye saizi mnasema Kalonzo ndio afadhali? Rigathi Gachagua amekuwa half term deputy president. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa half term deputy president, ndio tulikuwa tunaona anaenda state, anaenda kwa ofisi yake Harambee Annex asubuhi na mapema kutoa amri waandamanaji wapigwe.
Kutusi Wajaluo.
Anaita Wajaluo kihi, alafu wewe ni Mjaluo uko hapa unasema ati Rigathi Gachagua tosha. Mbafu wewe.
Songa songa.
Sisi tunasema hivi, tutasimama na William Ruto kwa sababu tumeona zile maendeleo amefanya. Hakuna serikali haijaibwa, hakuna serikali haijaikuwa na wizi. Hii ya William Ruto ni mbaya kwa sababu wanafanya kazi na baba Raila Amolo Odinga. Hatutakubali tena kudanganywa. Saa hizi hata Rigathi Gachagua kuwe president wa hii nchi, wewe kama Mjaluo utapata nini? Hatutaki politics ya dictatorship. Hatuwezi kuwa kama the Banana Republic. Ile kitu ambayo mwananchi wa kawaida anafaa afanye saa hizi, chukua kura. Na mnasema kuwa mnataka kupeleka Ruto, mnapeleka Ruto nyumbani aje na Ruto anaita watu State House. Wenye walienda State House, hata ndugu yangu hapa alishapiga kura huko. Juu State House ukienda unaweka details zako na ID number. Ukishatoka hapo unatumiwa message na server. Hiyo server ndio tunalilia kila siku, hatifungua server. Sasa ile kitu tunataka kusema sisi kama Wajaluo, kama tuna mtu wetu atasimama hapo, William Ruto hadi 2032 tukijipanga. Asante sana.